Kwa majina anajulikana kama Mheshimiwa Vitalis Wangila, nikiwa MCA wa wodi ya Kabula Ward. Leo hii nina furaha sana kwa niaba ya watu wa Kabula, haswa wa Wamunyiri, kwa sababu ya barabara ya kutoka pale Passport Center mpaka kule Khalaba, mto wa Khalaba pale. Hiyo barabara kwa muda, kwa sababu ya mvua, ilikuwa haipitiki, imekuwa mbaya sana, lakini haikuwa kwa mpangilio ya kutengeneza saa hii, lakini kwa ajili ya malalamiko na kutokosa usafiri katika kwa hiyo eneo, watu hawapiti, magari na kwama. Nashukuru Mungu nimejaribu njia vile nawezekana, nimepata pesa kidogo kidogo tu, ile ya kufanya grading na ile ya kutengeneza pale the worst place peke yake. Na hii barabara kusema ukweli ni barabara ina link county mbili, ina link constituency mbili, na ni barabara iko na traffic mingi kwa sababu marori, matrakta za miwa zinapita hapo, magari. Ukikaa kwa wodi yangu, barabara iko na traffic mingi ni hii ya Wamunyiri, yaani huwezi kumaliza dakika 5 kama gari ama haijapita, na pikipiki ndizo hizo, kwa sababu hata watu saa hii wa kuenda Kakamega wanatumia hii njia kama shortcut kwenda na Baholo, kwa sababu lazima wafike Msamba waende Makohwe na wavuke hivyo waende. Hata hivyo, kulingana na mipangilio, nilikuwa nimeshaweka pesa ya kutengeneza hii barabara kuanzia financial year 2025 2026, lakini sasa mvua imenyesha na barabara zimeharibika kila mahali. Niko na mpangilio, na kwa sababu mvua inanyesha, barabara haiwezi kuharibika leo na wakatengeneza kesho yake. Kila kitu iko na mpangilio kiserikali. Hii sio private entity ambapo kitu kiharibika mnaenda kwa boardroom mnakaa na mnatoa pesa mnaenda mnatengeneza. Pia nataka niombe watu wa kutumia ile barabara, wakaaji wenye barabara inapita, hii saa hii vile wanalima hawajaweka provision ya culvert kwa sababu pesa ni kidogo, hata wako wanaweka mara mahali kidogo sana, ila tu watu wapite, tukingojea the main budget yenye tuko tunaenda kupitisha ndio watengeneze hii barabara. Sasa once maji ikienda kwa barabara inaharibika. Sasa watu waache kufunga barabara na watu waache kulima mpaka kwa barabara. Hiyo ndio mnafanya barabara inaharibika, na sisi wenyewe tunakuwa wa kwanza kuanza kulalamika, na sisi ndio tunatumia hiyo barabara. Leo hii nashukuru contractor amekuja anataka kutengeneza hii barabara, na nataka niombe niambie wakaazi haswa wa Wamunyiri ya kwamba haikuwa kupenda kwangu, ni kwa sababu ya mvua na marori na trakta na jamu ndio nafanya hii barabara inaharibika kile kiwango iko. Sasa ni kwa sababu nyinyi yote mnaona kila mahali walikuwa wanapiga kelele, wanasema barabara Wamunyiri ni mbaya, tuende tupande ndizi, MCA anatoka Wamunyiri. Lakini nataka kusema leo hii utaanza kuona kwa media, kwa social media, kwa mitandao watu wanasema oh, hii barabara walitengeneza last year, tena wanatengeneza, wameweka. Sasa unajua mimi sielewi eh? Na wale watu wana complain barabara ni mbaya, hata hawaitumiingi, sio Wamunyiri. Sasa wakati niko naitengeneza wataanza kusema Wamunyiri peke yao. Nao ndio walikuwa wanasema angalia mahali mheshimiwa anatoka, angalia barabara ni mbaya. Ona kwa social media leo kitu ya kwanza ya kwamba kwani Wamunyiri peke yake ndio iko barabara? Hakuna. Ndio tunajua iko barabara mingi imeharibika, lakini tuna consider mahali iko jamu mingi, traffic mingi, na hizo zingine zimeharibika siko kwa traffic. Ninashukuru tu Mungu ya kwamba fedha imepatikana kwa department fulani ya roads upande wa framework, ndio maana nimesema lazima hii njia itengenezwe.